Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, karibu katika idhaa hii inayoitwa Winnievitus Online. Jina langu ninaitwa Winifrida Vitus, mimi ni mtumishi wa Mungu na niko hapa kukuletea neno la Mungu kwa njia ya mafundisho ya kukuelekeza na kukuombea, na pale ninapopewa ujumbe wa kinabii kwa ajili yako nitakupa ujumbe huo. Na leo nimekuletea neno la Mungu lisemalo haki yako haiwezi kupotea. Najua haiwezekana umekuwa ni mtu ambaye una hofu na mashaka kwa sababu ya mapito magumu ambayo umepitia. Kwa hiyo katika kila unalolipanga au unalifanya unaona haliendi, basi unakuwa na hofu, au katika kuchukua hatua fulani ya mafanikio unakuwa na hofu kwamba je, kweli nitafanikiwa au nitaanguka, nitashindwa kama vile ambavyo nimeshindwa hapo awali. Na wako watu wengi katika dunia hii ya leo ambao wamejaa hofu na mashaka ya jinsi hizo, hawana uhakika kama yale wanayoyataka au wanaojaribu kuyafanya yanaweza yakafanikiwa au yanaweza yakatimia kama vile ambavyo wanatamani iwe. Na yote ni kwa sababu kama nilivyotangulia kusema ya mapito magumu, au kwa sababu alishawahi kufanikiwa katika jambo fulani alafu akajikuta ameanguka, ameporomoka. Sasa anapojaribu kupanda tena hawezi, anakuwa anashindwa kufikia kile kiwango anachokitaka. Au kwa sababu ya kule kuanguka kwa mara ya kwanza anawaza kwa mara ya pili hii, je, nitafanikiwa? Lakini mimi nimekuja na ujumbe kwako kuwa usiogope, kwa kuwa Mungu unayemwamini yupo na anakutazama na amekusikia. Si kwamba wakati yanatokea yale ambayo yalikufanya uharibikiwe hakuwepo, alikuwepo, ila alikuacha kwa sababu fulani ambazo katika kueleza leo nitakapokuwa nikikuelekeza utapata kuelewa ni nini kilichokufanya usiweze kufanikiwa au kilichokufanya uharibikiwe wakati ule. Ziko sababu nyingi tu, na hizo sababu nitakuelekeza, lakini ninachotaka kukuambia mara ya kwanza, kuanzia sasa usisikilize zile sauti zinazokudanganya kukwambia kwamba hauwezi kufanikiwa, hauwezi kushinda au hauwezi kufikia malengo yako. Huyo ni Ibilisi anajaribu kupotezea akili yako mwelekeo ili usiweze kutulia na kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Usisikilize hizo sauti, wewe mtazame Mungu ambaye umemwamini na umemkimbilia. Najua imani yako sasa hivi imekuwa kubwa zaidi, na hicho Mungu ndiye alichokuwa anakitafuta, imani yako kwake ipate kuongezeka zaidi. Hapa duniani kuna mambo mengi, kuna vita nyingi, na hiyo vita ipo kwa ajili ya kutuimarisha. Kwa hiyo wewe usitazame vita, jua vita kile ni kitu cha kupita, na hata sasa umeshaishinda hiyo vita, ila bado hujajitambua kwamba umeishinda. Lakini mimi nakwambia kwamba umeishinda hiyo vita na unakwenda kufanikiwa katika yote yale ambayo umeyataka au umeyapanga. Na napenda nikwambie kwamba hakuna mwanadamu awaye yoyote awezaye kutawanya au kunyang'anya au kuzuia baraka za mtu au kuzuia mafanikio ya mtu. Hayupo. Awe ni mchawi hawezi, awe ni mtu mwenye mapepo hawezi, awe iwe ni mizimu haiwezi, wala kiumbe kiwacho chochote hakiwezi kuzuia mafanikio yako wewe mwanadamu, kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja hapo vinafanya kazi ndani ya wanadamu katika ulimwengu wa roho, lakini hao wanadamu wameumbwa na wewe, na Mungu pamoja na wewe. Wewe umeumbwa na Mungu na hao wanadamu au hivyo viumbe vyote vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo vyote viko chini ya utawala wa Mungu. Sasa wewe ulipotambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ukamkimbilia Mungu ili aweze kukutetea na kukupigania, hicho ndicho kikubwa Mungu alichokuwa anakitaka, kwamba utambue thamani yako. Ukishatambua thamani yako, basi hivi vitu vingine vyote utaviona vinakuwa havina nguvu. Zamani ulipata shida kwa sababu hukuitambua thamani yako na hukujitambua wewe kwamba umepewa neema kubwa kiasi gani mbele za Mungu, kwa sababu ulikuwa umesikia sauti zikikutisha kwamba wachawi, sijui mizimu, sijui vitu gani. Kwa hiyo ukawa unaogopa, unaona kama vile vitu vina nguvu sana, na hapo ndipo adui alipopata nafasi juu yako. Lakini sasa Ninakwambia tena kwamba usiviogope hivyo wala usiwaogope hao. Hebu mtazame Mungu na uamini kwamba Mungu yeye anaweza kukupigania. Yawezekana pia umekuwa ukimwomba Mungu muda mrefu, lakini huoni matokeo mazuri. Na hata hivi ninavyokuambia unaona kama nakutia moyo tu, lakini hiki ninachokuambia mimi ni ukweli na ndivyo ilivyo. Hukuweza kupata matokeo mazuri zamani kwa sababu Mungu wakati mwingine huwa anaruhusu ukae katika majaribu kwa muda fulani. Wakati huo anakuwa anakutengeneza, wakati huo anakuwa anakufundisha, wakati huo anakuwa anakuimarisha, kwa sababu kuna mambo mengine sisi wenyewe wanadamu ndio tunasababisha kuingia kwenye matatizo, kwa sababu ya kutokuwa wasikivu, au kwa sababu ya kutokumwelewa Mungu, au kwa sababu tu ya kuingizwa katika hayo matatizo na ndugu zetu au na wazazi wetu. Nikupe mfano mzuri. Unaweza ukawa umezaliwa katika familia ambayo walikuwa wanapenda kuamini nguvu za mizimu, au kulikuwa kuna maagano ya aina fulani. Sasa wewe unaweza kuwa umezaliwa katika familia kama hiyo au katika ukoo kama huo, huyafati hayo wala huyapendi hayo, lakini kile kitendo cha kuzaliwa katika hiyo familia au katika ukoo huo kunafanya zile nguvu ziende zikufuatilie. Na pia kama kuna dhambi walifanya hao wazazi, mababu, mabibi, unakuta ile laana inawezekana imekufuatilia hadi wewe. Kwa hiyo umejikuta umezaliwa katika laana na umekutana na hayo matatizo. Ndio maana nikasema kwamba unaweza kuwa umesababishiwa. Lakini vitu vingine ni sisi wenyewe, unaweza kukuta kwamba hukutakiwa kufanya au kuchukua hatua fulani au kushikamana na mtu fulani, lakini wewe ukajiamini na ukaamini sana akili yako kwamba utashinda, ukajikuta umeingia na kushikamana na hao watu, matokeo yake umeharibikiwa. Sasa Mungu wakati anakuelekeza, anachotaka kwanza utambue kwamba akikwambia kitu au akikuelekeza kitu kwamba hapa hapana au hiki achana nacho, uwe msikivu, kwa sababu Mungu anaona mbele zaidi. Wewe unaweza ukawa unaona kwa miezi 6, miaka 2, 3 ijayo, lakini Mungu anaona maisha yako yote ya mbele. Kwa hiyo hata kama mtu ni mwema kwako, ni mbaya kwako, lakini akajifanya kuwa mwema, Mungu anamuona kwamba kule mbele huyu mtu atakuja kugeuka. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unautazama ule wema wa sasa hivi, usione ule ubaya ulio mbele. Kwa hiyo Mungu huwa anakuonya kulingana na kile anachokiona mbali ambacho wewe ukiona. Lakini wanadamu mara nyingi tumekuwa tunapenda kutafuta ushahidi kwa macho yetu sisi wenyewe, na hapo ndipo tumekuwa tukipotea. Alafu baadaye unasema kwamba huyu mtu labda amebadilika, alikuwa mwema kwangu, kumbe Mungu alishamuona ni mbaya tangu zamani. Kwa hiyo ndio hicho nitaka kukwambia kwamba wakati mwingine unaweza kawa ulikutana na matatizo kwa sababu wewe mwenyewe umejisababishia, kwa sababu wewe mwenyewe umeshikamana na mtu au vitu au tabia fulani ambazo hukutakiwa kuwa nazo. Lakini huna haja ya kusumbua tena akili yako. Hayo ninakwambia kwamba sasa hivi ni kama yamepita. Ilikuwa ni mafunzo na ilikuwa ni njia ya Mungu kukusogeza karibu kwake. Sasa mtazame yeye Mungu, na hayo yote utaona Mungu anayafuta na maisha yako anayatengeneza na anayabadilisha. Na Mungu akupe neema kuanzia sasa. Usiwe katika fikira zako unamuwaza sana na kumfikiria sana yule aliyesababisha upoteze kazi. Yule shetani alimtumia tu, lakini Mungu wako ambaye umemkimbilia ana nguvu kuliko kile kilichokufanya upoteze kazi, au yule aliyesababisha ndoa yako ivunjike au ivurugike au mkose amani. Usimtazame huyo wala usipoteze muda wako kufikiri juu ya huyo kwamba nitamfanyaje au itakuwaje. Achana naye kuanzia sasa, umtazame Mungu. Hata aliyesababisha biashara yako ikaanguka au ikavunjika au aliyesababisha ukafilisika, usimtazame huyo. Na hata kama kuna mtu anashikilia haki yako na hataki kuiachilia, wewe kuanzia sasa usisumbuke sana na yeye. Sawa, kumkumbusha ni muhimu kama anahitaji kukumbushwa, lakini usisumbue sana akili yako kwa ajili ya kwake yeye. Na hata kama kuna mtu anakuambia kwamba huwezi kufanikiwa, usiyasikilize maneno yake na usiyaone kwamba yana nguvu. Alikwambia wakati ule ulikuwa chini ya utawala mwingine, kulikuwa kuna nguvu nyingine iko juu yako. Ndio maana yale maneno kama aliwahi kukuambia huwezi kufanikiwa, yalifanikiwa na yalionekana kama ni sahihi. Lakini sasa Mungu ameingilia kati maisha yako kwa upya. Yale maneno yake kwamba huwezi kufanikiwa hayawezi kutimia wala hayawezi kuwa na nguvu tena kwako. Mungu anakwenda kukufanikisha tu. Na hata kama kuna mtu anakutishia maisha yako kwamba anaweza akakudhuru. Hakuna awezaye kudhuru maisha yako. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba viumbe hivi vyote viko chini ya utawala wa Mungu. Mungu hawezi kuacha wewe mtoto wake unayemwamini, unayetegemea ulinzi wake na utetezi wake ukazulika kwa mtu awaye yoyote. Hawezi na wala hataweza kufanya chochote kile, bali mtu yoyote atakayejaribu kufanya mabaya atajikuta akijidhuru yeye mwenyewe. Na nikwambie tu kwamba Mungu wako unapomwamini, hata kama umepoteza amani, imani yako ikiwa sawasawa mbele za Mungu, yeye Mungu anakurejeshea amani, na Mungu akupe neema ili amani iliyopotea iweze kurudi kwako, na hata afya iliyopotea iweze kurudi kwako, na ajira iliyokuwa imepotea uweze kupata ajira nyingine, na uwe katika nafasi nzuri zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo hapo awali. Na hata kama biashara ilikufa, Mungu yeye akupe neema ili uweze kufanikiwa kuinua tena biashara. Hata kama huna mtaji, Mungu yeye atakupa neema ya kuweza kujua ni jinsi gani utapata mtaji, na ataweza kukufungulia milango ya kukufanikisha kupata mtaji ili kuweza kuinuliwa tena. Na hata kama umekuwa mpweke kwa muda mrefu, yeye Mungu atakutengenezea njia ya kukutana na yule mtu ambaye yeye Mungu anajua kwamba atakuwa mwema kwako na atakuwa mwenza ambaye atakufanya uishi maisha ya furaha. Hayo yote ndiyo Mungu anayotufanya, na ndio maana katika maandiko matakatifu tumepewa mifano kama hiyo. Kuna kitabu katika Biblia kinaitwa kitabu cha Ayubu. Tunaweza tukajifunza kupitia hapo. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Sitaweza kusoma hayo maandiko kwa sababu hicho kisa ni kirefu kidogo, lakini ukipata nafasi unaweza ukasoma hayo maandiko kuanzia sura ya kwanza mstari wa 12 na kuendelea. Inazungumza juu ya habari ya Ayubu ambaye shetani alimjaribu, na Mungu alikuwa amemuona na alimruhusu shetani amjaribu Ayubu. Na kweli Ayubu alimtesa, na shetani alimtesa Ayubu. Ayubu akawa amepoteza mali zake, akafiwa na watoto, akapoteza hata afya yake, akawa ni mgonjwa. Lakini Ayubu hakupoteza matumaini yake kwa Mungu, aliendelea kumtazama Mungu. Ilipofika wakati Mungu akasema, shetani imetosha, huwezi tena kumtesa mtumishi wangu au mtoto wangu. Kwa hiyo Mungu alichofanya akambariki Ayubu mara mbili zaidi ya yale ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza. Akapata watoto wengi zaidi, akapata mali nyingi zaidi, na akawa na afya nzuri. Kwa hiyo hayo yameandikwa ili kutufundisha kwamba unapokuwa umekutana na matatizo au majaribu ya hayo yoyote, usipoteze mwelekeo wako na ukasahau kwamba Mungu ndiye aliyekuleta hapa duniani, na hayo yamekutana na wewe tu, lakini hayana nguvu juu yako kwa muda mrefu. Hata kama yamekuwepo, yatakuwepo kwa muda, lakini baadaye yatapotea. Na mimi sisemi kwamba na wewe utakuwa kama Ayubu mpaka upitie hayo mapito yote. Hapana, sikumaanisha hivyo, ila nimekupa mfano huo kusema kwamba hata kama umekutana na mapito mengi kiasi gani na kwa muda mrefu kiasi gani, tambua kwamba hii sauti imekuja kwako ni sauti maalum kukuambia kwamba huu wakati umefika, Mungu hawezi kukuacha tena ukaendelea kukaa katika hayo matatizo. Hii sauti imekuja kwako kukuambia kwamba huu ni wakati wa Mungu kubadilisha maisha yako, kukuondoa kutoka kwenye hali ya mateso, kukuweka katika hali ya furaha, kuondoa kutoka kwenye hali ya huzuni, kukuweka katika hali ya furaha, kukuondoa kutoka kwenye hali ya laana, kukuweka katika hali ya baraka, kukuondoa kutoka kwenye shida na hali duni, kukuweka katika hali nzuri zaidi. Mungu anataka kujitukuza kwako, anataka kujitukuza kwako. Sasa, kuanzia sasa uone Mungu wako, uweza wake na nguvu yake ilivyokuu katikati ya maisha ya wale ambao wanamwamini na kuliamini jina lake. Katika Biblia pia kuna kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 22, imeandikwa hivi: lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Hayo maneno ni Mungu alikuwa anasema, na huu ujumbe ulikuwa umeelekezwa kwa wana wa Israeli. Lakini huko kwenye Biblia, kwa sababu Si kwa ajili ya wana wa Israeli tu, hata kwetu sisi, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo haya yaliyoandikwa yanakuhusu wewe na yananihusu mimi, kwamba ukisikiza sauti ya Mungu na ukisimama vizuri katika nafasi yako, ukamwamini Mungu kwa asilimia zote pasipokuwa na mashaka wala pasipo kumwogopa adui zaidi kuliko kumtazama Mungu, ukimwamini Mungu kwa kiwango hiko, na kuambia yeye Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wao wakutesao. Maana yake ni kwamba anayekusudia kufa atajiua yeye mwenyewe, anayekusudia kukuua atajiua yeye mwenyewe, anayekusudia kukudhoofisha atadhoofika yeye mwenyewe, anayekusudia kukuharibia maisha yako ataharibikiwa maisha yake yeye mwenyewe. Yaani kila kile ambacho adui anafikiria kwamba kitimie kwako, au anapanga au amenuia au anafanya juhudi kwamba kitimie kwako, atajikuta yule mtu kile kitu kimetimia kwake yeye mwenyewe. Ndio maana ya kuwa adui wa adui zako, kwa sababu wewe utakuwa umemwamini Mungu na umekaa ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani mwako. Anayefanya vita na wewe anakuwa anafanya vita na Mungu, na hakuna mtu anaweza kupambana na Mungu. Kwa hiyo atakapokuwa akijaribu kufanya vita juu yako, atajikuta yale yote anayoyafanya yanarudi kwake yeye mwenyewe, kama vile alivyokuwa amekusudia kwako, na anaweza akarudi maradufu, kwa sababu anakuwa amechangamana na ghadhabu ya Mungu. Hicho ndicho Mungu alichokuahidia wewe, na mimi ndicho ninachokuahidi mwana wa Mungu, kwamba hebu tulie sasa, mtazame Mungu ili Mungu ajitukuze kwako katika maisha yako. Kwa hiyo nimekuletea wewe ujumbe ili ujue kwamba huu si wakati tena wa kuogopa, si wakati tena kuwa na mashaka, bali ni wakati wa kujaa matumaini na amani na shangwe na kujiamini, huku ukijua kwamba unaye Baba na unaye Yesu Kristo ambaye ni mtetezi na mkombozi. Yeye anapigana vita kwa ajili yako na yupo hai hata sasa. Nami nakuombea usimame imara katika hilo, na Mungu ajitukuze kwako kwa kiwango cha tofauti, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza, na karibu tena wakati mwingine katika idhaa hii inayoitwa Winnievitus Online. Jina langu ni Winifrida Vitus. Mungu akubariki sana. Amen.